Sasa nikuulize swali mwandishi. Kwa mfano, si ndio? Dodoma Jiji ashuke daraja au Yanga akose ubingwa?
Nakuuliza wewe sasa.
Na mimi nikuulize wewe.
Yanga apate ubingwa bwana.
Yanga na mechi nyingi, mechi takriban kama mechi kama
Na yeye ana mechi nyingi, na yeye ana mechi nyingi. Kwa hiyo leo Yanga lazima iwalo na liwe, lazima tushinde.
Oh yes, mtazamaji wa BMTV Tanzania, tuko Dodoma kama unavyoona kwamba game ya Yanga na Dodoma Jiji inakwenda kuanza, na unavyoona mashabiki wako tayari kuingia kwenye game. Kila mtu anafanya vizuri kwa nafasi yake, lakini matokeo ambayo sio rafiki sana ni kwamba Young Africans wametoka sare mechi tatu zilizopita, lakini Dodoma Jiji pia wameweza kutoa sare mechi ya mwisho. Kikubwa ni kwamba kiufundi tumesikia makocha jana wanaongea. Tujaribu kuzungumza na mashabiki mbalimbali hapa. Mashabiki wa Yanga wenyewe wanasemaje kuhusiana na game hii? Brother, mambo vipi?
Safi kabisa ndugu yangu.
Hongera bwana, naona umependeza.
Asante sana. Si unajua wananchi sisi.
Vipi leo wewe nadhani ni mkazi wa Dodoma, sio?
Mimi ni mkazi wa Dodoma na ni mzaliwa hapa.
Kwa mali kwa mali leo.
Mali kwa mali. Sasa lakini Dodoma Jiji ni ndugu zetu, lakini watatusamehe kwa kweli.
Leo mali ipi sasa?
Ubingwa tunauhitaji. Kwa lazima tuchukue pointi 3 kieleweke.
Itakuwaje Dodoma Jiji akishuka akachangiwa na pointi za leo iwapo utamfunga?
Hapana, hawezi shuka. Mimi najua atashinda game zinazofuata.
Kwa nini asishinde hii?
Hii ya leo hawezi shinda kwa sababu leo mwananchi muhimu Yanga ashinde ili awe bingwa.
Brother, msogee hapa. Kwa nini unataka leo Yanga nani?
Wale Dodoma Jiji watashinda.
Wewe si mkazi wa Dodoma.
Yani hapa Dodoma ni nyumbani kabisa, lakini kwa leo Yanga game ni muhimu, lazima tushinde.
Wewe ni Yanga ni Dodoma Jiji.
Yani kote kote, lakini mali kwa mali, lakini mali ya kwanza ni kubwa, siwezi kuiacha.
Mali kwa mali. Kwaona kana uzalendo yani unakushinda leo.
Yani uzalendo wangu leo kwa Yanga.
Itakuwaje labda Dodoma Jiji akishuka baada ya matokeo haya ya leo kwamba amepoteza na mechi zijazo akapoteza. Kumbe ungemwachia yeye akabaki kwenye ligi, lakini lengo kimichezo, mtazamaji, sio kupanga matokeo. Tunazungumza tu by the way.
Sasa nikuulize swali mwandishi. Kwa mfano, si ndio? Dodoma Jiji ashuke daraja au Yanga akose ubingwa?
Nakuuliza wewe sasa.
Na mimi nikuulize wewe.
Anatakiwa Yanga apate ubingwa bwana.
Yanga na mechi nyingi, mechi takriban kama mechi kama
Na yeye ana mechi nyingi, na yeye ana mechi nyingi. Kwa hiyo leo Yanga lazima iwalo na liwe, lazima tushinde.
Kwa leo mali nakula mali ndogo.
Lazima ne.
Jina lako tukumbushe.
Mimi kwa majina naitwa James Rupindu.
James Rupindu.
Yes.
Matokeo yako umesema ni ngapi?
Ni 2-1.
2-1.
Yes.
Kwa mnajua na nyie kuna tundu itatoboka.
Yaani 2-1 hiyo. Bila ubishi.
Brother wewe
Matokeo 2-1, 2-0.
2-0. Tukumbushe jina.
Mimi naitwa Ernest Moses.
Ernest Personality.
Personality.
Mtu mwenye wadhifa wako. Bwana umetisha bro.
Watu wazito.
Bwana anaitwa Personality, ametuambia kwamba namna gani ambavyo mechi itakavyokuwa. Wanasema mali kwa mali kwamba yani ni wananchi, lakini leo hawaangalii kwamba watawasamehe ingawa ni watu wa Dodoma. Tunazungumza na tuna balance gender pia, kuna kina dada wanakimbia. Basi yuko bro, mambo vipi?
Shwari mkuu.
Uko fresh mwanangu?
Niko poa.
Umepambaika sana, yani umependeza kinyama.
Timu yenyewe inakufanya upendeze brother.
Matokeo ya leo unafikiri yatakuwa rafiki kwako?
Ni rafiki siku zote, matokeo kwangu mimi ni rafiki brother.
Leo tunatetema, mnatetema?
Ni kawaida yetu kutetema. Yeah.
Mtatetema?
Yaani ni kawaida.
Ikitokea hamjatetema unafikiri ni kitatokea?
Haiwezi katokea, wewe wasema.
Watanzania wanakusikia na watu wanaotutazama kwamba lazima atatetema.
Wao wenyewe wanaelewa. Lazima.
Neno lako labda ambalo linakupa ujasiri kwamba leo mtatetema ndipo.
Ni timu bora na tumejipanga na tunajiamini sana.
Unajiamini? Kwa leo una hakika mtu wa kufunga peke yake ni mzee wa kutetema?
No, kikosi kizima.
Waambie basi wenye timu yao
Kikosi kizima mkuu. Timu ina wachezaji, timu ina watu. Shida iko wapi? Brother, muda utasema.
Bana, tunamwacha mwana anaingia uwanja, tukumbuke jina lako.
Mimi naitwa Helias Opundo.
Opundo.
Karibu sana.
Umetisha.
Ase.
Asante sana.
Muda wenyewe ndio huu. Karibu sana.
Asante sana. Asante sana. Naam, tunaendelea kuzungumza na wadau mbalimbali, lakini baada ya hapo tuanze tu ndani tunapoelekea kuzungumza na watu mbalimbali kuhusu, kuna watu wako kwenye mstari wanataka kuingia kwenye uwanja na sisi tunataka tuzungumze na yes, na mwananchi hapa. Mambo vipi kaka? Uko fresh?
Poa, inakuwaje? Kama kawaida.
Ibana, uko live moja kwa moja, watu wanakutazama.
Yes.
Mtazamo wako kwa mechi ya leo ipi? Bila shaka wewe ni mwananchi.
Mechi imeisha hiyo, sisi tumeshinda.
Imeisha.
Yani hapa Dodoma Jiji atake asitake anakula hizi mbili. Yani sio uongo, mechi imeisha.
Kwa mmeisha, mmekuja na matokeo yani.
Yani mechi imeisha isha, sio matokeo. Yani mpira si unaonekana bro. Hiyo tumemaliza hiyo mechi.
Kwa mmeshashinda.
Tumeshinda.
Ngapi yani?
Tumeshinda goli 2.
2.
Mapema, yani tunatetema mapema.
Kwa wale wa kutetema anatetema.
Yaani mapema.
Bana, jamaa anasema Mayele anatetema. Tukumbushe jina lako.
Ba, mimi naitwa Alid Mohamed, ni katibu wa tawi la makao makuu ya Yanga Dodoma.
Dodoma hapa.
Yes, mimi Dodoma nzima.
sio airport, Dodoma nzima. Wewe ndo katibu wao.
Mimi ndo katibu.
Bana, tutapata muda wa kubonga na mwana atatupa. Tunajua na madini mengi sana. Halidi.
Naam.
Umetisha sana.
Hamna noma.
Asante sana.
Poa poa.
Oh, yes. Mtazamaji, tunaendelea kuzungumza na mashabiki mbalimbali. Kikubwa ni kuzungumzia game ya leo. Tunapoelekea kuingia uwanjani, tunataka kuzungumza na watu ambao wako kwenye foleni ambao aha. Bana, vipi?
Sawa.
Mambo vipi?
Fresh.
Wewe umevaa hivi, wewe ni mwananchi?
Ah, mwananchi muda wa game si bado.
Muda wa game bado.
Sasa hivi kimbele kwanza.
Sio kwamba unaogopa kwamba unaweza usiteteme.
Hamna, kutetema lazima.
Waambie basi ambao wana hofu kuja uwanjani au hapo. Wananchi kama wewe.
Leo kutetema lazima, na Faisal anala kwake moja.
Kwa Faisal analo.
Analo la kwake.
Una vinasaba naye nafikiri.
Hamna.
Bana, huyu Faisal mdogo kama unavyomuona. Unafahamiana naye?
Faisal? Hamna, ni mtandaoni tu.
Ila naamini ni mtu ambaye unamfuatilia sana. Jina lako?
Ndio. Jina langu Charles Kevin.
Charles?
Charles.
Bwana anaitwa Charles. Asante sana. Tuna balance gender. Mama, hujavaa jezi lakini najua wewe ni mwananchi.
Yanga,
Wewe Yanga. Mbona sasa hujavaa jezi? Acha uoga.
Jezi iko kwenye pochi, mwingine kuingia ndo navaa.
Tusaidie jina lako.
Mimi jina langu naitwa Zamda Liposo.
Zamda Liposo. Vipi leo matokeo?
Leo matokeo lazima tuwapige Dodoma Jiji 3. Japo na sisi ni wa Dodoma lakini lazima tuwafunge 3.
Wewe mtu wa Dodoma? Unaikana Dodoma?
Leo kwa kweli utanisamea.
Wewe ni Yanga pia ni Dodoma.
Mimi ni Yanga.
Ila sio Dodoma Jiji.
Mimi ni Yanga sio Dodoma Jiji ila nakaa Dodoma.
Dodoma Jiji anacheza na Simba unaenda wapi?
Naenda Dodoma.
Kwa leo mali kwa mali.
Leo mali kwa mali. Lakini Dodoma Jiji wakicheza na timu nyingine. Lakini wakicheza na Simba nakuwa Dodoma.
Asante sana.
Haya, asante.